Wananchi wa mkoa huu wa Mbeya, marufuku kuingia kwenye eneo la utafiti la Uyole. Tusilete siasa ndugu zangu. Yaani unajua mtu unasema kwamba kesho eneo linapatikana. Hakuna. Eneo lisipokuwa na likishakuwa na hati, sio eneo letu, la mwenye hati. Wakati mwingine ndio maana hata sisi wanadamu unaweza ukamwona binti mzuri sana kapendeza, lakini kaolewa na mwenyewe. Unaweza kuona gari nzuri sana, ni nzuri, wewe soma namba yake tu basi, acha iende. Ndio maana utaisoma namba. Sasa umeona binti mzuri yule pale, mimi nataka nimuoe huyu, yani mbona yani ametimia kila idara, ametimia kila idara, wa mwenyewe huyo. Ndio ardhi hapo. Unaona watu wanalima ngano unatamani. Unaona watu wamelima mahindi, wamepata. Unaona watu wanalima ulezi, sio? Wamemlima Jessica. Yaani kila mtu tatizo. Tumeelewana jamani? Lindeni maeneo yenu, ikiwezekana wekeni beacon za kudumu. Na hamna mtu atakayekuja kuchukua eneo lako. Watakuwa wanapiga piga kelele, wanafanya nini, lakini uwezekano wa kuja kulichukua, huwezi kulichukua, liko ndani ya hati title. Mtu akishakuwa na hati, mwenye mamlaka ya kufuta hati ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Mheshimiwa Rais yeye anaangalia kinachofanyika hapa ni nini? Si utafiti ili wakulima waweze kupata wataalamu, tukawaelimishe kule. Atafuta hati ya Uyole awape wananchi. Hatuna mamlaka. Mimi kama mkuu wa mkoa sina mamlaka ya mimi kukabidhi eneo kwa wananchi ambalo lina hati. Siku ya pili tunafukuzwa kazi. Mimi niseme kuanzia leo wananchi kakaeni pale, fanyeni shughuli zenu, sawa? Siku ya pili alituambia mkuu wa mkoa tukae hapa, tunajenga na nyumba. Hiyo mimi nitoe rai tu kwa wananchi, eneo hili ni eneo linawahudumia wananchi wenyewe, hilo la kwanza. Lakini la pili, sina mamlaka ya kufuta hati. Jambo la tatu ni napiga marufuku kuvamia eneo la chuo. Sasa hivi atakayevamia peleka mahakamani. Atakayevamia pelekeni mahakamani. Si mnawajua kwa majina. Ukimwona fulani fulani fulani, wewe peleka mahakamani.